Makusudi, makusudi.
Kwa mwakilishi wa wenyeviti wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye Baraza la Taifa. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa nikiwakilisha mkoa wa Dar es Salaam kama brother anavyowakilisha mkoa wa Mtwara. And then nimetoka hapo kwa neema ya Mwenyezi Mungu ni makamu wa rais leo. Na kwa umri wangu hapa, yote mlioko hapa naweza kuwa na wazidi wote hapa. Nikigeuka huku nyuma labda mkuu wa chuo labda mkuu wa chuo pale. Na no way. Mtu mmoja akapita pale Dar es Salaam akaona jengo limeandikwa Mwalimu House. Anasema empata picha, yuko tu kwenye daladala, anasema mimi nikiliona hili jengo nasikia kabisa kama kutapika hivi. Kwa nini? Hakuna faida yoyote vitega uchumi. Angalia kitega uchumi kipo, lakini mimi mwalimu sioni hata faida yoyote ya kitega uchumi hiki hapa. Mwalimu kwenye basi daladala. Mimi nadhani wale watu kwenye daladala ambao sio walimu wanasema Mwalimu House. Huyu mwalimu yuko kwenye daladala anatukana. Hivi wanamuelewa kama ni mwalimu kweli huyu? Bahati mbaya wakati linajengwa upo uwezekano hata yeye kuwa mwalimu haijawahi kufikirika kama atakuwa mwalimu. Wakati linajengwa, nyewe huko nani alichangia kujenga ile jengo la Mwalimu House pale Dar es Salaam? Nyewe huko wote mlichangia miaka hiyo ya 90. Hongereni kama nilivyo, niwapongeze kwamba mwaka wa 96 wao ulishaajiliwa. Nataka kusema nini? Mzazi mzuri anawaachia watoto wake urithi. Sasa Mwalimu House ipo, wewe ndio mwalimu mwenye miaka 30 mbele ya kazi hii. Jengo lile tulitoa mfukoni tukajenga lile pale. Wewe una miaka 30, mimi na miaka 3. Kila mkoa una jengo la chama cha walimu, ghorofa 2, 3, 4, 5, 6. Wewe mwenye miaka 30 mbele, 25, 20, majengo yale pale. Unaachana na chama chenye investment hizo, badala ya kufikiri kukaa vizuri, kuona mfanyeje kwa maendeleo yenu. Bahati mbaya unawatukana waliofanya yale. Sasa tafuta, maana watumishi wa umma wote wanachangia 2%. Kitafute chama kingine chenye majengo. Ukikipata tuzungumze vizuri. Ndugu zangu, tuwe na kwanza subira katika jambo limechafua hivi, utulie, kunywa maji, tulia. Alafu fuata mwendo mdogo mdogo kujua. Utapata kujua na mwisho wa siku utasema nilikuwa mbali sana na mawazo yangu na fikra zangu. Nataka kusema nini kwenu? Tuendelee kuwa wamoja. United we stand, Divided we fall and never wish to fall. Never wish to fall. Anakuinua nani ukijitahidi kuanguka wewe mwenyewe? Utamkosa mtu wa kukuinua. Na huo ni mwisho wa wewe kushindwa kujipigania na hata kuomba msaada wa kupiganiwa. Anakusaidia nani? Tupo tunaimarisha chama, tunataka kwenda vizuri na kusimamia mwendo mzuri. Fanyeni kazi ya kutushauri kwa upole kadri inavyowezekana. Viongozi wa chama cha walimu mkoa wa Mtwara, lakini pia Lindi, Afisa elimu, nafurahi upo hapa manispaa ya Mtwara. Unaweza kupiga makofi kwake yeye kuwepo hapa. Wakufunzi, kazi yenu ni njema sana. Hongereni kwa kazi hiyo, mnafanya vizuri sana kabisa. Na wakuu wa vyuo ya ni nzuri sana kuwaona hapa, piga makofi pia kwao, nzuri sana hii. Lakini wasimamizi wa mradi HELVETAS, tunajivunia ninyi sana. Lakini pia viongozi wakuu wa idara hii ya elimu na mafunzo wa Chama cha Walimu Tanzania, kazi yenu ipo safi sana, tunafurahi. Jamani, makofi pia kwao. My brother Matthias, it's a pleasure to see you here today, and I think you have enjoyed as I have enjoyed too. Yeah. And your work, you can see it's not bad. Yeah. Hope you are enjoying something here. Your participation is great. We appreciate. Chama cha Walimu tulifika mahala tukasema tuwe na idara ya elimu. Idara ya elimu na mafunzo. Ninyi ambao mnapata mafunzo haya leo, unaweza ukapima gharama yake kidogo, halafu upime tangu uanzishwaji wake hata hapa ambapo inaelezwa kwamba ukanda huu umechelewa kupata haya mafunzo. Kumbe kama ni hivyo, tulianza siku nyingi sana, na kwa sababu hiyo unaweza kuwa shuhuda wa kuwaambia watu kumbe 2% tunayochangia kwa chama kwa ajili ya huduma, kuna kazi nyingi zinafanyika. Sasa of course jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza, lakini likifika kama hivi ambavyo limefika, unaweza ukawa shahidi katika hili. Na nimewaambiwa hapa wapo walimu wakuu, walimu wakuu wapo hapa. Mimi mwalimu mkuu mwenzenu kwa miaka 26 ninaijua kazi mnayofanya, ninaujua wajibu wenu kwa sababu nimetumikia hapo, lakini pia ninafahamu ninyi walimu wakuu ni mamlaka ya nidhamu. Kama kiongozi wa chama, nitumie nafasi hii kuwaomba ninyi wenzetu ambao ni mamlaka ya nidhamu, Kuwasaidia walimu katika kazi wanazofanya. Tunaitwa task force kwa ukubwa wetu na wingi wetu. Lakini nilisema mahali na niseme tena hapa, it is a profession ambayo ina shape, it is shaping the future. We teachers, we are shaping the future. Igizo lililotolewa hapa na brother uliact hapa kama yani unaipiga vizuri ile kitu. Alikuwa namuona na mdada mmoja hivi naye ule mkwala wa kwanza akaanza kupiga zile nani hapa. Unaliangalia taifa linataka kuelekea wapi, halafu unasema no, njia hiyo tunayotaka kuelekea na taifa hili likienda kwa mtindo huu, hiyo njia ya madawa ya kulevya sio njia sahihi. Na it's not only madawa ya kulevya, maeneo mengi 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 tunaangalia. Na huu ni ukweli, tunatumia nguvu yetu kubwa kusaidia taifa hili ili maendeleo ya nchi hii some years to come yaweze kupatikana. Tukiacha mambo mabaya ya namna hiyo kuendelea, maana yake ni kwamba taifa hili baada ya miaka kadhaa litakuwa limepotea kimaadili, na tukipotea kimaadili maana yake hakuna taifa tena. Kwa hiyo Chama cha Walimu ni moja ya taasisi ambayo inataka kusaidia nchi hii na imesaidia na inaendelea. Na ili tuifikie jamii vizuri, lazima tuwe na idara kama hii isaidie kupitia ninyi mlioko hapa kwa mafunzo haya. I'm sure jinsi ulivyokuja sivyo utakavyoondoka. Sasa ukisikia watu wanatubeza huko, ujue kuna mambo hawajui, na sasa muwasaidie wajue. Mtu mmoja alisema, na it is written somewhere kwamba if you cannot make a man do as you think, make him think as you do. Hello? If you cannot make a man do as you think, make him think as you do. Najua ni wachache mliokuja hapa, lakini ukweli ni kwamba mkirudi shuleni, ukiona unataka kuwasaidia watu vile ulivyoelewa kupitia mafunzo haya, halafu kama hawaelekei kuelewa, wewe unatakiwa ufanye bidii kupitia yale uliyoyapata hapa, ili kupitia wewe waweze kuiga. Na kwa hiyo mtapeleka elimu hii kwa wengine na wengine. Sasa limerushwa jiwe gizani, mmelisikia kutoka kwa mwenyekiti wa manispaa ya Mtwara. Jiwe hilo linasema hivi, why not primary school teachers only? Na ni kama nimesikia, ni kama tumesikia na tumeelewa mwenyekiti, tumeelewa. Umeelewa? Na ni nzuri amesema mwenyekiti hapa, anafikiria uzuri huu unaopatikana hapa uende kupatikana kwenye eneo jingine pia, ili kazi ile ambayo mnaifanya kwa primary school level Isiishie hapo, iende pia wapi huko? Secondary schools. That's very nice, nice. Iko sawa, iko sawa. Ninaomba mkayatumie mafunzo haya vizuri, mkawe jicho la kazi ya Chama cha Walimu Tanzania kupitia idara ya elimu na mafunzo. I'm sure afisa elimu ambaye yuko hapa, wakuu wa vyuo walioko hapa, na mmefanya nzuri sana hawa ndugu kuwepo, watajionea wenyewe, wamejionea wenyewe, na nimeambiwa mara kadhaa wamekuwa wakiona mambo ya namna hii yakiendelea. Wao ni mashuhuda kutusaidia huko kwenye watu ambao wanafikiri kama chama tunapotea potea hivi. Hatupotei. Halo, tupo vizuri. Jambo moja ambalo kwetu ni muhimu ambalo tunaliona, na ninyi pia niwaambie, if an egg breaks from the force from within, maisha yanaendelea. Halo, kama yai litavunjika kwa nguvu inayotoka ndani ya yai, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Lakini kama yai litavunjika kwa nguvu inayotoka nje ya yai, maisha yameishia hapo. Halo, usiruhusu nje ya yai nguvu itumike kulivunja yai. Nanisikia? Usiruhusu. Kama zipo shida, yapo mambo mawili matatu yanaonekana hayaendi vizuri, tuzungumze wenyewe, tujadiliane wenyewe tulioko ndani, tupange mikakati ya kuondoa uharibifu uliopo ili tujenge kitu kinachoweza kikawa sawa sawa, halafu mwisho wa siku twende vizuri. Mnanisikia? Usije ukaruhusu nguvu kutoka nje. Kama mwalimu, kataa hiyo. Hey, kataa. Kwanza hujui imetoka wapi, imeletwa na nani, inataka kutupeleka wapi mwisho wa siku. Lazima kuwa makini mno, usije ukaruhusu. Tujizungumze wenyewe. Upo uzuri mwingi sana ndani ya Chama cha Walimu, na hata kupitia haya mafunzo mnayoyaona, mkatusaidie. Niwape kitu kidogo hivi mkihesabu. Ukiwa na simu hapo, nenda pale kwenye calculator alafu ufikiri. Chama cha Walimu kilipofika mahala kinataka kuanzisha benki na tukaanza MCB. Nataka nikupe mfano hivi kidogo uone wa kiuchumi. Wapo waliojua kwamba wateja wetu watatukimbia, maana wateja wengi ni nani? Walimu. Wapo wanajua hiyo. Tulipoanzisha, chukua tu hesabu ya kawaida, walimu 250,000, halafu kuuliza salio unachangia shilingi 300 500. Huwa mnauliza salio huko kwenye huko unakopatia mshahara 300 500. Okay, walimu 250,000 kuuliza salio mara moja, 300 mara kuuliza salio, yani 300 mara 200,000 By that time, sasa hivi ni 280,000. Umepata shilingi ngapi? Milioni 70. Kuuliza salio mara hii? Hakuna mtu anauliza mara nne hapa salio kabla ya mara moja milioni 75. Tukafikiri walimu by that time, wakati huo tunafanya hili zoezi, wapewe wawe na share kwenye benki hiyo, ili ikianza kuoperate vizuri, mwisho wa siku tunapata dividend kila mwisho wa mwaka, faida ikianza kupatikana. Kuuliza salio milioni 75, ukiuliza mara nne, okay, benki hiyo inayokutunzia mshahara huo unaichangia shilingi ngapi kwa kukuhifadhia akaunti yako kwa mwezi? Umewahi kuchukua benki statement? Shilingi ngapi? 1,000, 2,000 au 3,000? 3,000. Mara walimu 200,000 na ni shilingi ngapi? Mnanisikia vizuri? Asivunje yai mtu kutoka nje ukakubali. Hey, vita ya kiuchumi mbaya. Tumefika mahala tukaingia huku tukatoka huku, tukawa na maneno mengi, tukachonganishwa, tukaletewa vitu havieleweki, tukapoteana. And the bank is there. Nani anapitisha mshahara wake kwenye benki hiyo? And why not? Hello? Why not? Kama matawi hayo hayajafika, tuzungumze. Sasa service itaendaje? Jambo hili jema tulifanye, service ifanyikeje? Tumeshaliona liko sawasawa, hili litatupeleka mahali fulani pazuri. Hey, tunaelewana? Mnanisikia? Sasa tusibomoe yai kwa nguvu kutoka nje. Naomba kama kuna kitu kinaweza kikaonekana kinatakiwa kifanyiwe mabadiliko, tuzungumze kwenye forum zetu. Uzuri wa chama chenyewe hiki kina mtu mmoja mmoja kwenye kila shule anayepeleka taarifa wilayani, kwenye kila shule, na inawezekana mkawa mnampiga na marungu huko, yani sasa simjizungumze basi. Ninawapa vitu vichache, the time is not sufficient, lakini at least unaweza ukatoka hapa kwa mafunzo mazuri kama haya kupitia chama. Kwanza utoke hapa unajua ni chama cha walimu kimesababisha uwe hapa. Ni sisi tumekaa tukapitisha hiyo bajeti. Sisi kwa 60%, hawa jamaa kwa 40%. Am I right? Tumeanzisha na tukatafuta watu fulani watusaidie jambo hili, si dogo. Sasa watu wanapita njia ile, wanasema waanzishe sijui na kitu gani tena na wao, sijui wapite huku, wengine sijui 5,000, sijui yani sijajua hata watafanyaje mwisho wa siku. Ninawaomba hapa tuwe na msimamo wenye akili, tuisaidie nchi hii. Kazi hii tunayofanya tunalisaidia taifa letu, na ni walimu wenye nuru. Kaonyesha mweka hazina hapa, tuna taa, lazima tuinyanyue juu na watu waone tupo. Nimesema vitu vingi vingi kwa pamoja hapo, lakini utatoka hata kama nimekosea kosea mwenendo, nimepinda pinda hivi, lakini kuna kitu naweza kutoka umeokota hapo. Kwa umri wangu Na kwa kazi ambayo tume